Ah, okay, sawa. Kwanza kabisa mimi ni shabiki mkubwa sana wa medias. Na nikiona media inaanzishwa kuna moja ama nyingine nafurahi sana. Nikisema shabiki mkubwa wa media nikiwa na maana kwamba hata mwanzo nishawahi kutamani kuwa na medias. Before hizi medias mbili ambazo zinaongeza ushawishi mkubwa au pia zinaongeza nguvu katika kiwanda cha habari ambazo zimefunguliwa recently ambazo so far wamezitaja. Na nimekuwa nikishiriki katika uandaaji wa media. Lakini bana nikaja nikagundua bana kumbe bana hivi vitu hutakiwi kusema sema bana, takiwa tuamke huu. Umeona bana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, wanafanya vizuri na endapo Mwenyezi Mungu atanibariki, sitosema, nitawaita tu kama hivi bana tuna kitu kesho, let's do it. Lakini for now let's start with Bukuo milioni kwa sababu naamini kuna kupata nguvu ya haraka haraka au kuna kuleta nguvu ya haraka haraka katika jamii ambayo husika nimeilenga, ambao ni mashabiki zangu wakubwa. Kwa hiyo kitaka kufanya hata media bwana Danzo, sitaongea ongea kama mwanzo, sababu unajua ukiongea ongea wenzako wanafanya, si ndio? So natamani kuwa na media kwa sababu naamini kabisa itaongeza impact kubwa katika kiwanda cha habari, which is ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo kama nilivyosema, sitosema, sitaki nione kichwa cha habari Harmonize asema natamani media. Hapana. Na unajua ukiachanilia mbali vitu kama hivyo, kuna utayari, unajua. Kuna utayari kwa sababu most of medias, kwa mfano ilivyo Dar es Salaam kupata frequency, most of frequencies zinakuwa ni za watu. Kwa people they see the business, wanaona biashara. Kwa sio kwamba sijawahi kufuatwa kwamba bwana what if we partner, which is sio kitu kibaya. Na I'm very 100% sure a lot of artists do that, kwamba partner na mtu ambaye ana frequency au anaweza kufinance na ukafungua media, as long as kwamba jina lako ni linatamkika, then media inakuwa ni easy to kucatch, which is sio kitu kibaya kwa sababu at the end of the day tunaishi kwa kuliftiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo nishapata hizo request, lakini pia kuna ule tu tayari kwamba okay, for the meantime what I'm trying to do, kwa sababu kutokana na ratiba yangu au focus yangu jinsi nilivyoweka. So speaking of that, niwapongeze tu watu wote wamiliki wa medias, kiukweli jitihada zao za kukuza muziki wa Tanzania tunaziona. Unajua media zote ni sawa, hata inayokukosoa pia ni sawa kwa sababu inakupa hasira pia. Na hata pia inayokupongeza pia nayo inakupa furaha. Kwa mimi ndio maana natamanigi sana mtu akiwa anayekukosoa pia wewe anakupa na furaha pia. Na ndio maana speaking of Insta story ulivyosema, yes of course mimi napenda bwana mtu anisifie na pia anilaumu. Sasa unalaumu tu kila siku. Unalaumu tu vitu kuonekana mimi niko chini. Vipi babu ndo unaposti? Post na vingine. Speaking of that, anyway, ujue bwana Instagram ni social media personal na kila mtu anajisikia kupost anachojisikia kukipost. Kwa hiyo sijai ku take it serious, lakini mtu nikiona tu kwamba mtu labda amesahau information kwa pia napenda tu kukumbusha kwamba kuna hii information pia na itakiwa iwepo katika hizo information zingine. Kwa hiyo pia nikisha post nakuwa nimemaliza. Mimi sio mtu wa kuvihifadhi.
Kwa kumalizia kwenye Insta story pia ndo tuliona ilionekana kama kuna video zilikuwa zinatoka bora ungenikataa, ambavyo vilikuwa vinaonekana vinaenda kwa Zuchu, which niliona pia alikuwa anajibu, ikaonekana kwamba inawezekana nyinyi mkikutana mtakuwa mnasalimiana. Kwa hiyo mlimaliza vipi na mlipata nafasi ya kukutana baada ya hapo?
Come on Danzo. Come on Danzo. Come on Danzo. Come on.
Hapo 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 utajibu swali lako, uliacha swali moja. Amekutakia wasanii kadhaa amesema kwamba unaonekana kama vile.
Yeah,
Hey, that's very important. Unajua bwana, hawa wasanii wote uliowataja, kuwaweka sehemu moja sio kitu rahisi. Sio kwamba hawapendani, no, hapana, we love each other so much. Lakini it's gonna cost a lot. Alafu unajua bwana, maneno yanaumba. Kunakuwa na pressures ni jamii, kwa mtu unakuwa tu unaona tu sasa bana nikaenda pale sehemu afu ikatokea tu kitu cha kibinadamu cha bahati mbaya, labda mtu umekanyaga tope limemrukia mwenzie. Unaona bwana. Hivi vitu si tunaweza tukachukulia poa kwa sababu video ananifahamu mimi, anamfahamu mtu mwingine, lakini kuna watu wanaumia. Kuna watu wana mapenzi kabisa. Kwa hiyo ukiona mtu, tumeona mfano juzi tu hapa, Rick Ross, I'm not sure, lakini alienda Canada, lakini usikute hata sio watu ambao labda Drake amewatuma, sio kwamba wanadis, lakini kuna watu tu wana ile love, yani kwamba unajua zile kwamba unamzingua mwanetu, kwa watu hapo pia. Kwa hiyo kutokutana mara kwa mara ni kuepusha tu hivyo vitu kama hivyo, kwamba unaweza ukaenda hapa ikawa hivi ikawa hivi, afu ikatokea vitu vingine, afu mtu akatafsiri vibaya. Ni vitu vya kibinadamu tu, lakini I'm really 100% sure siwezi kumchukia Mtanzania mwenzangu, especially ambaye nafanya naye kazi sehemu moja, especially my brothers like that. Siwezi. Mimi naamini likitokea kitu, ukitokea tukio ambalo linatuhitaji wote, I'll be the first person to get on the table, kwa sababu Mi naona tu kwamba it's entertainment. Yeah. Kama uliona mwezi wa Ramadhani pia, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba. We met, tumekutana State House, tumesalimiana. Yeah, good. Kwa mimi sidhani kama kuna kitu serious sana. Nadhani hapo takuwa sijui nimetosheleza my brother.